Asante kwa kuendelea kufanya uchaguzi wa kuwa nasi katika Morning Trumpet, na karibu sasa katika mjadala wa hoja mezani. Tugusie fursa za soko la pamoja la Afrika Mashariki ama ukanda huu wa Afrika Mashariki, ushirikiano katika soko la pamoja, lakini yapo mambo mengi pia ya kunufaika, fursa za kuzitambua. Kubwa ni uelewa pia wa namna ya kuzifikia hizi fursa ili kuzienenda kwa ajili ya maendeleo. Na pia tutajadili hayo kwa kina tukiwa hapa na mbunge wa Afrika Mashariki katika jumuiya hiyo, Pamela Maasay. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Pamela, umependeza.
Asante. Asante. Nyie pia mmependeza.
Mtu akipendeza unamsifia.
Shukran sana. Na sisi tumependeza, tumeambiwa. Kwa hiyo ni pongezi kwa wote.
Shukrani sana.
Na fursa lakini taarifa ndio jambo la muhimu katika jumuiya yetu hii ya Afrika Mashariki. Sasa ikiwa na nchi wanachama saba, idadi ikiwa imeongezeka ya DRC, bila shaka na fursa nazo zimeongezeka. Lakini tufahamu kwa ujumla kuhusiana na jumuiya hii kwa yule ambaye hafahamu na namna pia ambavyo fursa zinaweza zikapatikana huko.
Asante. Kwanza nianze kwa kusema kama mnavyofahamu tuna jumuiya ambayo ni jumuiya iliyoundwa toka mwaka 1999 ambayo ni jumuiya mpya baada ya ile jumuiya ya zamani kuvunjika. Na baada ya hii jumuiya mpya kuja ilikuwa na wanachama mwanzo, awali ilikuwa na watatu, wakaja wakaongezeka wengine watatu ambao ni Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini. Lakini sasa hivi tumeona imeongeza mwanachama mmoja ambaye ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya hii wakati inaanzishwa ilitengenezwa hati ya makubaliano ambayo sasa kila nchi mwanachama anatakiwa au kubaliane na ule mkataba wa jumuiya, na kama unataka kuwa mwanachama lazima ukidhi vigezo vyote ambavyo vimeelekezwa kwenye ile hati ya makubaliano ambayo ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio. Na katika kuendesha jumuiya sasa kuna mambo mengi mengi yameafikiwa ambayo ni pamoja na kutekeleza itifaki zile. Kuna itifaki 4 ambazo ziko ndani ya ule mkataba ambazo ndio tunasema ndio mwongozo mama ambao unaiongoza jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Ndio.
Na
Pamela, ukijaribu kuangalia jumuiya namna ambavyo ilivyo hivi sasa na kuongezeka kwa mwanachama mmoja baada ya kutoka sita, Congo DR ameongezeka wanakuwa saba.
Ndio.
Tulikuwa na mjadala hapa juzi kuhusiana na namna ambavyo Watanzania wanaweza kufaidika baada ya Kongo kuongezeka, lakini nilichokuwa nimekigundua baadhi ya Watanzania wengi wana generalize kwa maana ya kwamba pengine Tanzania in general ndio inaweza ikafaidika, lakini ukija individually kwa mtu mmoja mmoja kutakuwa kuna ugumu. Pengine tumjibu Mtanzania huyu wa kawaida, yeye mwenyewe personally anaweza kunufaika vipi na jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Binafsi.
Pengine ukigusia kidogo na kuongezeka kwa Kongo ambayo ni nchi kubwa na hata population yake pia ni kubwa vile vile.
Sawa, asante. Kwanza niweze kuwaambia wananchi wa Tanzania kwamba ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna fursa za kibiashara, kuna fursa za elimu, kuna fursa za kuwekeza kwenye maeneo kadha wa kadha, kuna fursa za makazi kwenye eneo lolote mtu analopenda kuishi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna fursa tu za kutembea, kufanya utalii kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu hayo yote yanatekelezeka chini ya hizi itifaki. Kwa sababu tutakwenda kuona kwenye itifaki ambayo tutaizungumzia sana inayosema haki ya mtu haki za raia kupata mambo kadha wa kadha ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki bila vizuizi. Kwa mimi nadhani kutokana na huo mwongozo, wananchi wana mambo mengi ambayo wanaweza kuyapata moja kwa moja kama wao binafsi, lakini pia kama nchi inanufaika kutokana sasa na matendo ya wananchi wa nchi husika. Ndio.
Kwa kuwa umegusia itifaki pia hizo, hebu tupitishe katika hayo na namna pia ambavyo mtu anaweza akanufaika kama mtu katika nchi ya wanachama.
Asante. Tuna itifaki ziko 4, ambapo itifaki ya kwanza ni ile ya masuala ya forodha, Ambapo tumeona umoja wa forodha ndio ulikuwa wa kwanza kuanzishwa, ambapo wenyewe lengo lake kubwa ilikuwa ni kutanua fursa za kibiashara, lakini kuwawezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa uhuru na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo baada ya hii itifaki kuanzishwa, itifaki ya pili iliyofuata ni itifaki ya soko la pamoja. Kwa soko la pamoja linatekelezeka baada ya masuala ya ile itifaki ya kwanza kuanza. Kwa hiyo huwezi kufanya biashara kwa mfano kutoka kwenye nchi moja au nyingine kama masuala ya forodha hayako sawa sawa. Kwa hiyo utaona kuondolewa kwa zile tozo ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye bidhaa, kwa mfano swala la bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi mwanachama zimeondolewa zile tozo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama umeondolewa tozo ya kuuza bidhaa yako kwenye nchi nyingine mwanachama, maana yake unaona hapo kuna maswala, kuna mambo yamerahisishwa. Kwa hiyo swali lako la awali lilokuwa linasema kwamba mwananchi ananufaika vipi, ni kwamba kama una bidhaa yako ambayo umeizalisha Tanzania unataka kuiuza Kenya, kuna zile ambazo zimeondolewa tozo kabisa. Lakini pia masuala ya mipakani nayo yamewekewa kipaumbele na yanaangaliwa kwa jicho kubwa kwamba mwananchi ambaye yuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki asibugudhiwe, afanye biashara yake kwa uhuru, na yale masuala ambayo yalikuwa ya urasimu, kucheleweshwa kwa uvushaji wa bidhaa yameondolewa, na hata kama yanakuwepo basi yanakuwa ni mapungufu labda ya maeneo husika, lakini kiuhalisia kwa maana ya jumuiya, raia wa ndani ya jumuiya anatakiwa afanye biashara bila kubugudhiwa na asikumbane na tozo ambazo hazina msingi, ambazo hazikubaliki kisheria.
Forodha ni eneo moja, lakini yapo mengi pia.
Ndio.
Tukiwa tunafahamu hata katika ama tukigusia upande wa kusafiri bila vikwazo kuwepo vingi, ikiwemo hati ya kusafiri ama pasi hii ya kusafiria ni miongoni mwa ambavyo vimezungumziwa.
Ndio. Mtakumbuka kwamba sasa hivi pasi ya kusafiria mtaiona ina neno Afrika Mashariki, East African Community.
East African Community, Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Maana yake ni nini? Hii ni miongoni mwa hatua ambazo jumuiya imepiga kwamba mwananchi yeyote ambaye yuko ndani ya jumuiya awe na pasi inayotambulika ndani ya jumuiya. Kwa unapokuwa na ile pasi ya kusafiria ndani ya jumuiya, nafahamu sasa hivi kuna nchi nyingi ambazo hauhitaji visa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili uweze kuvuka mpaka mmoja au mwingine.
Kwenda nchi nyingine.
Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ambayo imepigwa. Na ninaamini zile kulikuwa pia kuna swala la kulipia mipakani, wale wanaovuka kupita mipakani, kulikuwa kuna baadhi ya tozo zilikuwa zinafanyika, lakini kwa jitihada za pia wabunge ambao wanawakilisha Watanzania na wa nchi zingine, tulilipigia kelele kwa kiasi kikubwa kwamba raia hawapaswi kutozwa kodi au kutozwa tozo lolote au fedha yoyote wakati anapotaka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa sababu tayari sheria na hati ya makubaliano zote zinatoa miongozo kuhusiana na swala hili. Ndio.
Mnapima vipi unufaikaji au namna nchi husika, kwa mfano Tanzania inavyonufaika na Umoja wa Afrika Mashariki ukilinganisha na mataifa mengine? Maana hofu ya watu wengi na pengine doubt za watu wengi zimekuwa ni kwamba pengine kuna kwenye ndani ya umoja huu pengine kuna nchi zinanufaika zaidi kuliko zingine.
Kwanza sisi kama bunge tunafanya kazi, huwa tunatembelea wale tunasema watekelezaji, stakeholders sana, lakini tunapokea maoni kutoka kwa watu mbalimbali, tunakutana na taasisi mbalimbali, tunakutana na makundi, kwa mfano umoja wa wafanyabiashara, wanatueleza changamoto wanazokutana nazo, na pia huwa tunazungumza na wale ambao ni wahusika wakuu, kwa mfano watu walioko mipakani ambao ndio wanaotakiwa kutoa huduma. Huwa tunafanya majukumu hayo ili kuweza kufanya baadhi ya analysis kuona ni namna gani. Lakini ukiachilia hapo, kuna swala vikwazo vile ambavyo vilikuwa vinaonekana ambavyo sio vya kiforodha. Kwa mfano vikwazo vya kiforodha vilikuwa vimehesabika vina idadi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuangalia hiki kikwazo kinasababishwa na nini. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunazungumza na baraza la mawaziri, ambao baraza la mawaziri lina wajibu wa kuelekeza nchi zao Aidha kuzipunguza au kuviondoa kabisa vikwazo ambavyo viko ndani ya nchi zao. Kwa hiyo tunaweza kuona mafanikio ambayo yalikuwepo yametokea toka mwaka 2005, 2010, hivi vikwazo vinaendelea kupungua, japo vipo vinavyoongezeka kutokana na wakati na mazingira. Lakini hiyo ndio njia mojawapo hiyo ni nafasi mojawapo inayotuonyesha jumuiya inasonga na mafanikio ni makubwa kwa kuangalia vikwazo vilivyopo, vingapi vimeondolewa na namna gani tunaweza kuendelea kuzuia visijirudie vile ambavyo vilikuwa vimetokea awali, ili kumrahisishia mwananchi yote wa jumuiya aweze kukaa kwenye jumuiya kwa amani na kufurahia matunda ya jumuiya.
Vilitokea.
Moja kati ya vitu, kwa sababu umegusia pia namna ambavyo nchi moja inanufaika zaidi kuliko nyingine, pengine Tanzania inaonekana kuwa katika kuzifikia hizi fursa na kuzitumia vilivyo bado tuko nyuma sana. Nini mnafanya kwa ajili ya kuongeza pia idadi hiyo ya ushiriki wa Watanzania hasa katika kuzifikia fursa ambazo Jumuiya ya Afrika Mashariki inatoa?
Na unadhani shida yetu iko wapi hasa sisi vijana?
Kwanza ni jibu la nini tunafanya. Hiki tunachokifanya hapa sasa hivi ni miongoni mwa jitihada ambazo sisi kama wawakilishi wa wananchi tumeziona ni vyema tukaja kwenye vyombo ambavyo angalau vinaweza kuwafikishia jumbe wananchi wa nchi husika kwa karibu zaidi, kwa sababu sisi tuko wachache, tuko wabunge 9 tu ambao tunawakilisha nchi. Kwa hata tukipewa majukumu ya kuja kuelimisha bado hatutaweza kuwafikia Watanzania ambao wana zaidi ya milioni 70. Kwa jitihada mojawapo ni kuhakikisha tuna ueleza umma kupitia vyombo vya habari kwamba ni nini kiko kwenye jumuiya, fursa zilizoko kwenye jumuiya, na ile halifanyiki Tanzania tu peke yake. Hii ni jitihada ya bunge. Kwa hiyo manake hata wenzetu wa bunge wa nchi zingine sasa hivi wako maeneo mbalimbali kukutana na wadau, kuwaambia jumuiya ni nini, fursa zilizoko kwenye jumuiya ni zipi na zipi, nini tunakumbana nacho kama changamoto, wapi tunahitaji wananchi au viongozi wa serikali kuingilia ili kila mtu anufaike na jumuiya hii. Kwa hiyo mimi nadhani njia mojawapo ambayo tumeifanya ni hiyo, lakini njia nyingine ambazo tunajaribu kuzifanya ni kuhakikisha ya kwamba wale wanaotakiwa kutekeleza sheria au maelekezo ambayo yako ndani ya jumuiya wanatekeleza. Kwa mfano wizara zetu ambazo zinahusika na mambo kadha wa kadha, kwa mfano tukisema wizara ya mambo ya ndani ambao ndo uhamiaji iko chini yao, tunakaa nao chini mara kadhaa kuzungumza nao kwamba tumekuwa labda kwa mfano kuna malalamiko ya namna gani labda wenzetu wanapotaka kuingia hapa nchini nini kinatokea au wanakumbana na vikwazo vipi.
Mambo ya nje.
Hali kadhalika tukinapokwenda pia, na sio tu hatufanyi Tanzania sisi kama Watanzania tu, kuna wakati sisi kama Watanzania tunakwenda kwenye nchi nyingine pia kutaka kujua ni kwa nini labda Watanzania wanalalamika wanapokwenda kufanya biashara, tuseme labda kwa mfano Nairobi, kwa nini wanakumbana na kikwazo hiki na hiki na hiki. Wizara ya Viwanda na Biashara ya Kenya inasimamia vipi utekelezaji wa hili soko la pamoja, na ni nini wanafikiri kinatakiwa kifanyike au kiongezeke ili waepukane na haya masuala ambayo yanaendelea ambayo labda ni malalamiko au mapungufu, na kutoa elimu za mara kwa mara pia kwa watendaji, kwa sababu kuna wakati unagundua kwamba sheria ipo, mwongozo upo, lakini mtendaji haelewi, hajui anatakiwa afanye nini, au hajui kwamba hii bidhaa tayari iko exempted hapa, hii bidhaa haitakiwi kutozwa, lakini yeye anamzuia mtu usipitishe hii bidhaa hapa, kumbe hii bidhaa hairuhusiwi kutozwa.
Shida ipo kwa watendaji. Haitakiwi kutozwa.
Ndio. Kwa hiyo pia utoaji wa elimu za mara kwa mara kwa wale watendaji wa maeneo husika ni muhimu zaidi.
Na
Ndio
Na hilo pia.
aligusia nini ambacho tunakosa kwa hapa Tanzania, na mmekuwa pia mkizungumza na vijana na makundi mbalimbali.
tunachokikosa. Tunachokikosa cha kwanza ndio kama hivyo nilivyosema, uelewa wa masuala ya jumuiya, lakini vile vile sisi Watanzania kusema ukweli, tunasema hatuko aggressive, hatuchangamkii fursa. Alafu tumekuwa ni watu wa kupenda kulalamika zaidi.
Tumelala au tumepoa?
Tumekuwa ni watu wa kupenda, kwa mfano matumizi ya mitandao ya kijamii. Wenzetu wanaitumia mitandao ya kijamii ipasavyo, wanahakikisha kila kinachotokea ndani ya jumuiya wakikiweka kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii.
Mitandao ya jumuiya au
Hapana, social media naongelea.
Kwa sababu wenzetu wameanzisha wana Twitter accounts za nchi zao. Kwa mfano ukienda Rwanda wameweka kuna Twitter accounts, kuna Instagram zinazozungumzia masuala ya kijumuiya, kuna labda ajira imetangazwa ndani ya jumuiya, haraka wamesha posti kule. Kwa hiyo wananchi kwanza wanafuatilia zile platform ambazo wanajua zinawapa fursa. Sisi mfano wangu tu, naenda kwenye Twitter account yangu, utakuta nimeposti mpaka fursa, kwa mfano ajira ninaweka, lakini angalia wale comment naonga hata likes tu. Hiyo tu peke yake inaonyesha ya watu wafuatilie masuala hayo, lakini posti, weka posti ya umbea au ya kumzungumzia mtu, personalities za watu na mambo kadha wa kadha.
Watu hawafuatilii.
Hayo ndio sisi wa Tanzania tunashabikia zaidi, lakini mimi tunayapa kipaumbele, lakini mimi nadhani ni wakati sasa wa kukubali kwamba kuna mahali tunakosea au tumejikwaa, lakini bado tuna fursa ya kunyanyuka, hasa vijana.
Tunayapa kipaumbele sana.
Fursa zilizoko ndani ya jumuiya ni nyingi sana, hasa za kibiashara, ajira. Umeniuliza kuhusiana na swala la Kongo kuingia. Kuna fursa ya kujenga viwanda vidogo vidogo vya kuchakata madini. Serikali yawezekana katika Wizara ya Nishati na Madini wakawa na kitengo cha uwekezaji. Vijana mnakwendaje, mnaieleza nini serikali yenu kwamba mmeona fursa pale, mnahitaji serikali itoe sapoti ayo iwape muongozo namna gani tunakwenda kulichukua soko la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Congo DR.
Bidhaa ambazo zilikuwa zinasuasua kwenda Kongo kwa sababu ya tozo za kule kuwa kubwa, sasa hivi kuna mlango uko wazi. Je, sisi kama vijana wa Tanzania tunazishikaje hizo fursa? Tunazikimbiliaje? Hili ni swala ambalo tunatakiwa kujiuliza. Lakini cha mwisho, vyombo vyetu vya habari, nyinyi kama wanahabari, kwanza pia hamjapata uelewa wa kutosha kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile kazi bado mnayoifanya kuhusiana na masuala ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ndogo. Kipaumbele cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ni wanasema ni people centered. Inatakiwa iwe ya wananchi, ni ya wananchi. Jumuiya ni ya wananchi, sio ya nchi. Kwa hiyo kama jumuiya ni ya wananchi, mimi ningedhani hata vyombo vya habari vilitakiwa vitenge segments ambazo zitakuwa zinazungumzia kila siku masuala ya kijumuiya.
Si ndo kama hii au iwe everyday everyday
Ndiyo, lakini hii haitoshi, hii haitoshi.
Na vipo pia vyombo vya habari ambavyo vinakuwa na hizo maeneo ya kuzungumzia
programs tofauti tofauti.
Sawa, lakini kwa mfano niwape mfano, tunapokuwa tunafanya bunge labda hata Arusha tu hapa ambapo ni ndani ya Tanzania, utakuta kuna Star TV, tutakuta anakuja mara moja moja mtu wa Azam na ITV.
ikiwemo.
Na wakifanya hawafanyi, wanafanya ni dakika. Ukiangalia hata kwenye taarifa ya habari, sio kila siku wanarusha masuala ambayo yamejadiliwa ndani ya bunge. Na sio swala la kujadili masuala ya bunge tu, hata kule kwenye wale ambao ni wanatekeleza miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana ya secretariat, mambo ni mengi. Biashara kwenye department ya masuala ya biashara na uwekezaji ni pana, lakini je, mnapata nafasi ya kutembea kule kuona nini kinaendelea kwenye jumuiya? Mna vipindi vya kuendelea kujadili kwamba tuendeje kwenye hii jumuiya? Kwa hiyo hii ni changamoto yenu ambayo sisi tunaamini vyombo vya habari mna nafasi kubwa ya kuwasaidia Watanzania, ya kuuelimisha umma kuhusiana na jumuiya, na ninaamini pia vijana wanafuatilia sana hasa Azam TV. Ni vyema watu wakatambua ya kwamba wakati ni sasa, tusisubiri. Wenzetu wanakuja kwa spidi. Rwanda, Kenya, spidi yao sio ndogo. Kwa hiyo tusiziachie tu. Nilikuwa nimekupa mfano wakati nimekaa hapa kwamba wiki iliyopita kulikuwa kuna tangazo la scholarship za masomo kwenye ile baraza la vyuo vikuu.
Umoja wa Afrika Mashariki.
Mpaka nadhani mpaka siku tatu zilizopita hakukuwa na Mtanzania hata mmoja aliyeomba. Lakini hii jumuiya, kila kitu kinachotolewa kinatolewa kwa mgawanyo sawasawa, ili mradi tu wewe utakwenda wakufanyia interview uonekane umeweza kufanya ushindani, umequalify, basi utapata kutokana na mgawanyo ambao ni wa
Umequalify. Husika.
nchi husika. Kwa hiyo kama zipo, inatakiwa kila nchi ilete watu watano, Tanzania nayo itatakiwa kupeleka watu watano. Lakini mara nyingi inafika mpaka dakika za mwisho, deadline inafika, Watanzania hawajaifikia ile fursa.
Hawajaomba.
Kwa hiyo kuna wakati mtu unajisikia vibaya, lakini huwezi kuwa sasa unampigia simu mtu mmoja mmoja, hujui interest ya kila mmoja mmoja. Kwa hiyo ni vyema tukawa tuna tabia pia ya kufuatilia mambo. Yeah.
Swali lingine inakuja, wapi wanafuatilia? Vyombo vya habari, vipi mna mitandao pia ambayo inaeleza hizo fursa?
Aha, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina Twitter account, lakini kuna website ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kila kitu kiko humo. Lakini ukiachilia mbali hapo, kuna sisi ambao ni wawakilishi ambao kila siku tunaziona fursa ambazo ziko ndani ya jumuiya. Na kwa kupitia platform zetu mbalimbali, kuna wenzangu wana Instagram account, kuna watu wana Twitter accounts, kuna wengine wako Facebook, wanapost. Hata ukiangalia Facebook account yangu mimi kuna maeneo, kuna mara kadhaa nimekuwa nikiweka fursa. Lakini angalia
Sasa mimi
Hizo fursa.
comment.
nadhani Pamela, yes, hiyo itakuwa nzuri zaidi kwa sababu mimi naamini umezungumzia hapo issue ya ajira.
Ututajie pia hiyo website kwa sababu mtu kama anafuatilia.
Tatizo la ajira huko nje ni kubwa sana. Ndio maana mimi nimeshangaa Watanzania tuko zaidi ya milioni 60, inakuwaje?
Na hizi fursa ni kwamba watu wanazihitaji, tatizo ni kufikiwa na taarifa sahihi pia.
Yeah. Wanazihitaji sana. Tatizo ni kuzifikia. Pengine uwatajie Watanzania hizo page ambazo wanaweza wakakutana hizo fursa, hata kama sio leo, kesho, kesho kutwa.
Mimi nadhani ukiandika tu Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC website, hiyo ni mojawapo, lakini kwenye Twitter account kuna kitu kinaitwa EALA, East African Legislative Assembly Twitter account.
EAC website, yes. EALA.
Alafu kuna EAC kwenye Twitter pia kuna secretariat ambao wale sasa ndio wanaotekeleza program zote za jumuiya.
Za EAC.
Kwa hiyo wale ndio wanaotangaza ajira, ndio wanaosema kuna fursa gani, kuna miradi gani inaendelea. Ukifuatilia utaona katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki sijui amezindua nini, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yuko anazungumza sijui na wadau gani. Je, hayo masuala tunayaona? Kwa sababu kama utaona katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki amezindua labda program ambayo tena anasema kabisa amewahamasisha wananchi wazitumie hizi fursa ipasavyo.
Naam.
Kwa hiyo utaona kwamba kuna namna ambavyo hatujazifahamu vizuri hizo nafasi.
Pamela, swala la ubora ukituangalia ama ukiangalia vijana wa Tanzania, ubora katika ushindani wa hizi fursa, unaweza ukasema unatosha au bado?
Unapozungumzia ubora,
Kwa maana ya competence base.
competence.
Yes.
Aha.
Maana watu wengi pia mjadala mkubwa pia umekuwa kwenye masuala ya lugha pengine na vitu kama hivyo.
Mimi nadhani labda nitoe mfano. Unapozungumzia ubora inategemea ni katika nyanja ipi. Ubora unatokana na mtu binafsi au umahiri, na hii yote pia ni mindset kwamba mtu unajiamini vipi, kwa sababu cha kwanza watu tumekosa kujiamini.
Au mahiri.
Sisi wa Tanzania tuna hiyo shida kidogo ya kutokujiamini. Yawezekana mtu akawa kabisa anakidhi vigezo vya kuingia sehemu fulani, lakini tu tayari, kwa sababu tayari kuna hofu kama ulivyosema, kumekuwa na mjadala huko nje kwamba hapana, sisi wa Tanzania huwa hatuwezi au hatuwezi, hatupati au pale, na hiyo lugha tunayo sana kwamba hizo nafasi wameshaandaliwa watu, hiyo tunayo sana hiyo
Au huwezi kupata.
Zina watu washaandaliwa.
yani tumejifelisha kabla ya kuanza kujaribu.
Hata kujaribu basi.
Hatupendi kujaribu, hatupendi kuchokonoa mambo, hatupendi kufanya. Tunapenda, tunatafuta nani wa kumtupia lawama kabla hatujafanya. Huko mtaani kuna watu wengi sana, vijana, wazee, wakina mama wenye vigezo vikubwa tena zaidi ya hao ambao watu tunafikiria kwamba wana vigezo. Lakini shida tunaanzia kwenye hofu. Hofu tulizonazo, tumetengenezeana hofu ya sisi kwa sisi, yani tuna woga wa pamoja, sijui niseme, lakini vile vile tumekuwa na tabia ya kuendekeza, yani sisi ndo tunahamasisha urasimu. Yani sisi wenyewe kuna mahali tunajua ndio urasimu upo, sio yani sio Tanzania tu, kila mahali. Lakini urasimu ukiuendekeza urasimu kwa maana ya kuendekeza masuala ya rushwa, yani unashindwa kusimamia unachokiamini, unashindwa kusimamia wewe. Kwa mfano wewe unajijua kabisa mimi ni mtangazaji, nimesomea uandishi wa habari. Na katika kusoma kwangu nilisoma Ethics za mwandishi wa habari au mtangazaji. Kwa hiyo kama mimi nitasimama kama mwandishi wa habari na nikasimamia taaluma yangu, automatically kwamba ninakuwa nina vigezo vya kuwa mwandishi wa habari. Hayo achana na hayo mengine kwamba kuna tabia ya mtu, kuna bosi ambaye hapendi kuambiwa ukweli, lakini as long as wewe unaweza kusimamia kile unachokiamini, tayari hiyo ni competence. Lakini tunachoshindwa kukifanya sisi ni kusimamia kile tunachokiamini na kujijengea uoga kabla ya kufanya. Na hicho ndo wenzetu walichotuzidi nacho. Hakuna kingine, wametuzidi na ile ari ya kupenda kufanya mambo bila kusubiri. Kwa hiyo mimi nipende kuwaomba tu Watanzania, hakuna mtu asiyekuwa na vigezo. Vigezo vipo, ili mradi wewe, kwa mfano inatoka nafasi labda ya ajira, ukishasoma pale wanasema tunahitaji mtu mwenye labda aliyesoma mwenye degree labda ya uhasibu. Unajua kabisa mimi nimesoma degree ya uhasibu, labda bado sijawahi kufanya kazi sehemu nyingi, yani CV yangu sio kubwa sana. Lakini
Na watu hapo ndo huwa wanakufa moyo kwamba experience miaka 3 4.
wanasema mnasema experience, wanasema pale labda uwe na experience ya miaka 4. Lakini uliwahi ni fresher, lakini mara ngapi umetuma CV yako kwenye maeneo kadha wa kadha alafu ikakaa tu?
Mi fresher.
Kuna watu kwa mfano kwenye swala la kuchambua vigezo, kuna wakati inafika watu wanasema hebu tumjaribu huyu mtu au hebu tumuite tumsikilize. Na ukiachia mbali swala la kuwaza kwamba nasubiri nikasikilizwe, wakati wewe una vigezo vyako kadha wa kadha au una elimu yako fulani fulani, kuna mambo gani mengine unayoyafanya kama mambo ya nyongeza yanayokufanya wewe uendelee kujijengea confidence kwenye ile eneo lako? Sababu ushindani, kwa sababu kuongeza ushindani haimaanishi kwamba usimamie kwenye career tu.
Ushindani huo.
Kuongeza ushindani ni pamoja na kujiongeza kufanya mambo mengine. Je, jamii inayokuzunguka tu pale pale ulipo inakutambuaje wewe kama mtaalamu au kama mtu ambaye kijana wa eneo lile ambaye umebahatika kwenda shule? Kuna vitu gani watu wanaweza kukutofautisha navyo na watu wengine wa pembeni yako? Naona huko Kenya, yeye mnafuatilia sana wa vijana wa Kenya walivyo aggressive. Watu wanafanya miradi, watu wana initiatives tofauti tofauti za kufanya miradi. Unasikia tu kijana wa Kikenya amefanya, hawafanyi mambo makubwa, lakini namna kwanza wanavyotumia, wanavyojipublicize,
Lakini sisi tukifanya tuna ile ya kurudishana nyuma na kukosoana.
kurudishana nyuma na sisi wenyewe kujificha, yani husemi jambo, huweki hadharani kwamba mimi bwana jana niliita vijana wenzangu kadha wa kadha, tukakaa chini tukajadiliana namna gani labda eneo letu hili tunaona linaendelea kuwa kame, hebu tupande miti kwenye mtaa wetu huu. Tunabadilishaje mtaa wetu tunaoishi kwa kutumia elimu yako tu ndogo ambayo unayo labda ya kupata exposure, kwamba nilitembea, nilipata nafasi ya kutembelea labda mji fulani, nikaona wamefanya hivi na hivi hivi, na sisi tunaweza kukifanya hapa. Hilo jambo hatulifanya. Lakini kingine pia hatupendi kutembea, hatuna exposure, kwa maana kwenda sehemu tofauti tofauti kujifunza, kuona wenzetu wamenufaika vipi, wamefaidika vipi. Haya, fursa hii hapa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, watu tutoke nje ya mipaka. Watu wanaopenda masuala ya kutunza mazingira, nenda Kigali hapo. Kigali ni kamji kadogo sana, lakini namna ambavyo wameweza kuupangilia kwa maana ya kulinda mazingira, kuhakikisha swala la usafi, wamefanikiwaje, nini kimewafanya wakafika pale, tuna nafasi. Je, kwa nini vijana wa Kikenya wako sana kwenye maswala, wanaweza sana kufanya masuala ya mashirika binafsi, wako sana kwenye NGOs? Kwa nini wana miradi ambayo inasapotiwa sana au ina watu wengi ambao wanaweka mikono pale kwa maana ya kuiwezesha miradi yao isonge? Kwa nini wamefanikiwa? Lazima tukajifunze. Kwa hiyo ni vyema tujifunze kwa wenzetu ili tuweze kutoka hapa tulipo. Na sisi wa Tanzania tusizione fursa za jumuiya kama za watu wengine au za watoto akina fulani. Kila kinachotokea, kama unahisi kwamba vigezo vilivyotajwa, kwa maana tu kwanza, hata kama mimi binafsi nitoe mfano katika hatua zangu za kukua, sio mtu ambaye nimekuwa ni wa kuogopa. Ninafanya kila ninachokiona, ninachohisi kwamba natamani hiki kitu niwe sehemu yake, nitakwenda. Hata kama naona wameweka vigezo miaka 15, mimi CV yangu itawafikia tu.
Vimekuzidi.
Unanielewa? Lakini baada ya kutuma CV lazima uchukue jitihada za ziada kutafuta nani yuko mle ndani ambao naweza kumwambia na mimi nimerusha CV yangu hapo. Hebu jaribu kuiangalia tu. Hata kama hamtanipa hii nafasi, hebu nipeni nafasi hata ya kuvolunteer hapa.
Na mimi mniangalie.
Sasa kuna sehemu zingine ukienda bwana, ajira imekuwa changamoto sana. Kuna sehemu zingine nimekutana na rafiki yangu mmoja akaniambia kuna sehemu bwana nilienda nikakuta wameambia hata nafasi za kujitolea hazipo.
Na hii pia ni changamoto kwa Tanzania, na nadhani pia viongozi wa serikali wanaweza kuiona hii. Kuna changamoto kwa nchi ya Tanzania kwenye kutoa nafasi za kujitolea, hasa taasisi binafsi hata na pia taasisi za serikali hawajatoa ile room ya kwamba watu wafanye kazi za kujitolea.
Watu kujitolea. Kwa sababu unakuta mtu wakati mwingine anatafuta experience walau kwenye kale ka experience ulifanya wapi na wapi, mtu akapate aongeze kwenye CV, lakini hata hako kakapata anaweza anambia bana, hata nafasi za kujitolea hakuna.
Apate
Tunajua kuna changamoto ya masuala ya kifedha, huwa taasisi nyingi zitakwambia ukiwachukua watu wa kujitolea watahitaji angalau wawezeshe nauli, angalau chakula.
nauli, chakula.
Sasa sisi hatujajiandaa kibajeti kuweza kuwezesha watu kama hawa, lakini hili ni ombi kwa nyie ambao mnamiliki taasisi, makampuni, mashirika ya kiserikali kwamba Watanzania wengi wanashindwa kufanya kuyafikia malengo yao au matamanio yao kwa sababu ya haya yanayoitwa ukosefu wa vigezo. Lakini vigezo ni pamoja na kufanya hizi kazi za kujitolea, kwamba nilifanya labda kwenye wizara ya, kwa mfano Wizara ya Afrika Mashariki niliitwa pale labda makao makuu au kwenye wizara pale ofisini nimefanya kazi miezi 6, nikatoka hapo nikafanya kazi ofisi za bunge labda miezi 5. Kwa hiyo karibu mwaka mzima nimekuwa kwenye hizi taasisi zinazosimamia masuala ya kijumuiya. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania, hebu nyie ambao ni watekelezaji au wasimamizi wa masuala ya ajira, hebu niangalieni kwa jicho hilo, kwa angalau na ujasiri kakwenda mahali.
Kuanzia. Asante sana Pamela Masai.
Ni sababu hiyo. Shukrani sana, lakini muda huu basi tunaambiwa mwenzetu David Wakarungi yupo Karume ambako kuna jambo huko linaendelea. David, hebu tuambie nini ambacho kinaendelea huko muda huu?
Naam, kabla ya kuungana naye David, kama ambavyo tumekujuza hapa, tulikuwa tukigusia kuhusiana na fursa za soko la pamoja la Afrika Mashariki, na muda si mrefu basi kile ambacho Kennedy amekujuza tutaweza kukujuza hapa, lakini asante sana Pamela kwa kutenga pia muda wako, na shukran na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana,
Karibu sana.
Naam.
asante, asante sana.
Lolote pengine kwa ufupi, maana muda umekimbia haraka haraka. Kwa ufupi, kama una lolote la kumalizia kwa Watanzania.
Asante. Jambo ambalo napenda kuwaambia Watanzania hasa vijana, jumuiya ni yetu sote, na hii jumuiya fursa zake wa kuzishika ni sisi, na namna gani ya kuzishika fursa ni kuamua kuchukua hatua. Tuzichukue hatua kulingana na kadri ambavyo tumejiandaa, na kama tunadhani kuna maeneo tunakwama, basi tushirikishane ili tuweze kuona ni namna gani tunatoka hapa tulipo. Tusio Watanzania wa siku zote, hebu tujaribu kuwa wabunifu na kubadilika. Tunapokuja kila wakati kuzungumza na nyinyi kuambia kwamba tunaona kwamba Watanzania tumelegalega, basi tupeane ushirikiano. Lakini kikubwa ambacho pia ningeweza kutoa msisitizo, soko jipya la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu bado ni jipya, ndio lenye fursa kubwa kuliko masoko yaliyokuwepo zamani. Kwa hiyo huu ni wakati sasa wa kuchangamkia fursa ambazo ziko ndani ya jumuiya ambazo zimekuja kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wametuongezea watu milioni 94. Kwa hiyo kulilisha soko la watu milioni 94 sio jambo dogo. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kupeleka bidhaa kupeleka mazao ya mashambani kule ni jambo ambalo ni kubwa na ni uhitaji wake ni mkubwa sana, hasa kupeleka mchele. Nadhani wana uhitaji mkubwa wa mchele, mafuta ya kula wana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Kitanzania, wafanyabiashara wa kina mama, tuchangamkie fursa ya DRC.
Asante sana Pamela Masai, tunakushukuru tena kwa wakati mwingine. Ni mbunge huyu wa Afrika Mashariki, tukikujuza kuhusiana na fursa mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ndio ambavyo tunahitimisha hivi katika Hoja Mezani.